Kuelekea sherehe za kuaga mwaka 2022 na kukaribisha mwaka 2023, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa raia na mali zao unaimarishwa katika maeneo yote ya mkoa wa Mbeya. Kianza na upande wa usalama barabarani. Kwa kutambua changamoto zilizopo za miundombinu ya barabara katika mkoa wetu, Jeshi la Polisi limejipanga kuhakikisha kwamba usalama katika maeneo hayo ya barabara unaimarishwa kwa watumiaji wa vyombo vya moto na watembea kwa miguu. Aidha, kutokana na kuwepo kwa magari mengi nyakati za asubuhi na jioni, tumejipanga kupunguza foleni hiyo ya magari kuanzia maeneo ya Mwanjelwa, Kabwe hadi Nane Nane kwa kuongeza askari wa usalama barabarani katika maeneo hayo, na hivyo kwa watumiaji wote wa barabara tunawataka kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuhakikisha kwamba hakuna ajali zinazotokea kwenye eneo hilo, lakini pia wawe wavumilivu pale tunapowataka kufuata sheria na maelekezo yanayotolewa na askari wa usalama barabarani. Nasema hivyo kwa sababu askari wa usalama barabarani ndiye msimamizi wa sheria. Kwa hiyo anapotekeleza jukumu hilo la usimamizi wa sheria barabarani, ni vema basi watumiaji wote wa barabara wahakikishe kwamba wanafuata hizo sheria na wanamwangalia yeye huyo askari, kwa sababu ndiye wakati huo sasa yeye ndio law enforcer kwa kipindi hicho. Sasa sheria hizo kama zimewekwa na yeye ndio msimamizi, ni vema tukamsikiliza, lakini tukafuata taratibu anazotuongoza. Kinyume na hapo, tutachukua hatua na tutachukua hatua kali, kwa sababu tusipochukua hatua utatuletea madhara ikiwemo ajali. Nije kwenye upande wa nyumba za ibada. Tumejipanga pia kuimarisha ulinzi katika nyumba za ibada zote ambako watu watakwenda kupata ibada, hususan kwenye maeneo ya makanisa pamoja na misikiti. Na tunafanya hivi kwa kushirikiana na kamati za usalama za maeneo hayo ya ibada makanisani pamoja na ibada zitakazofanyika kwenye misikiti. Kwa hiyo askari watakuwepo katika makanisa na au kwenye ibada za mkesha wakifanya kazi ya kushirikiana na kamati za ulinzi kwenye maeneo hayo ili kuimarisha ulinzi wa waumini wanaokwenda kuabudu. Nije kwenye upande wa fukwe. Katika mkoa wetu wa Mbeya pia tuna fukwe katika wilaya ya Kyela. Hivyo basi niwaombe wananchi wa wilaya ya Kyela na wengine ambao watapata nafasi ya kwenda kupata mapumziko kipindi hiki cha kusherehekea mwaka mpya wa 2023, watakapokuwa katika ziwa Nyasa kwenye hizo fukwe, wanatakiwa wahakikishe kwamba wanakuwa katika hali ya usalama. Kwa hiyo maeneo ya Ngonga, Matema na Kisiba ambazo kwa msimu huu wa sikukuu naamini kwamba wazazi na walezi wataambatana na watoto wao pamoja na familia zao kwa ajili ya kusherehekea. Ni vyema basi wahakikishe kwamba mtoto atakapokuwa katika maeneo hayo asiachwe, kwa sababu anaweza kwenda kwenye maji na hatimaye akatuletea tatizo. Kwa hiyo nawataka wamiliki pia wafukwe hizo kuhakikisha kwamba wanaweka utaratibu mzuri, ikiwa ni pamoja na waangalizi wazuri, ili waweze kusaidiana na askari watakao kuwepo maeneo hayo kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa. Nitoe katazo kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa katazo au onyo kwamba ni marufuku kwa taasisi, kikundi au mtu yeyote kupiga fataki, isipokuwa kwa wale tu ambao wamepata kibali kutoka Jeshi la Polisi. Narudia, ni marufuku kwa mtu au taasisi au kikundi cha watu kupiga fataki isipokuwa kwa wale tu ambao wamepata kibali kutoka Jeshi la Polisi. Aidha, ni marufuku kuchoma matairi ya magari kwenye barabara. Hii ni kwa sababu Kwanza wanaharibu miundombinu hiyo ya barabara ambayo imetengenezwa kwa fedha nyingi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo jeshi la polisi tutakuwepo maeneo yote kuhakikisha kwamba yoyote atakayekwenda kinyume na taratibu hizi ambazo nimezieleza atakamatwa, na kwa sababu amekiuka katazo hili, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Na kwa eneo hilo hatutakuwa na muhali, hatutakuwa na woga kumchukulia hatua mtu. Tutahakikisha kwamba tunamfikisha kwenye vyombo vya sheria ili aweze kuwa mfano kwa wengine ambao aidha mwakani watakijaliwa kuwepo wasirudie vitendo hivi. Nichukue nafasi hii pia kutoa tahadhari katika mkoa wetu wa Mbeya. Kipindi hiki kuna mvua ambazo zimeanza kunyesha kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kufuatia mvua hizi zinazoendelea kunyesha katika mkoa wetu, ni kwamba nawaomba sasa niwatake wananchi wa mkoa wa Mbeya kuchukua tahadhari kubwa, hasa katika maeneo ya mito pindi wanapovuka, maeneo ya ziwani wanapofanya shughuli za uvuvi, lakini pia kwenye sehemu za migodini na maeneo mengine, ili kuepuka maafa yanayoweza kutokea na au yanayoweza kutokana na mvua hizi. Pia tuepuke kukaa jirani na miti mikubwa au kuta za uzio au wa nyumba kipindi hiki, kwa sababu unaweza kukuta nyumba imekwisha loana, kuta ile imeloana na mwisho ikakuangukia au ikaangukia watoto. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari, lakini akumbuke kuwa usalama wake unaanza na yeye mwenyewe. Tuna dhana ile ya usalama wake kwanza. Nitoe wito, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya natoa wito kwa watendaji wote wa mitaa na kata kushirikiana na askari kata walioko huko pamoja na wakaguzi wa kata pamoja na wananchi na au vikundi vya ulinzi shirikishi vilivyoanzishwa ili kuimarisha ulinzi kipindi hiki cha kuelekea mkesha wa mwaka mpya. Aidha, natoa rai kwa wazazi na walezi kuzingatia usalama wa watoto kwa kuhakikisha kuwa wanawalinda na kuangalia usalama wao. Pia ninaendelea kutoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ambao watawaona huko katika maeneo yao kupitia namba za viongozi wa Jeshi la Polisi wa mkoa wa Mbeya ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Mwisho, nitumie nafasi hii kuwatakia wakazi wote wa mkoa wa Mbeya na Watanzania wote kwa ujumla heri ya mwaka mpya 2023, huku nikiwakumbusha kufanya vitu kwa kiasi ili kuepuka madhara yasiyo ya lazima. Asanteni.